Chama cha Wazee Tanzania kimeitaka serikali kuendelea kuboresha maisha yao kwa kupitisha rasimu ya sera ya wazee ambayo itakusudia kulinda haki zao. Beatrice Gerard ana taarifa zaidi.
Rais wa chama hicho Tadei Mchena akiwa katika kikao cha kujadili rasimu ya sera ya wazee jijini Arusha ameeleza imani yao kwa serikali ya Dkt. Samia Suluhu Hassan katika kujali maslahi ya wazee.
Chama cha Wazee Wanaume Tanzania, kwanza naomba Watanzania waelewe hiki chama sio cha kisiasa wala sio chama cha kidini, lakini tunamshukuru sana Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kazi nzuri ambayo ameifanya katika nchi yetu. Tunatambua kwa jinsi gani ambavyo ameweza kusaidia wazee wa nchi. Kwa hiyo sisi wazee wa chama tunatamani sana Mheshimiwa Rais aongezewe tena miaka 5 ili aweze kumalizia kazi pale alikoishia.
Kwa upande wake, makamu wa rais na katibu mkuu wa chama hicho Tanzania wameiomba serikali kutambua mchango wao katika maendeleo ya taifa na kuwa kwa kupitishwa kwa sera hiyo itakuwa ni mkombozi kwa wazee.
Naomba aipokee hii rasimu kwa sababu kwanza hii rasimu atakapoipokea kuna mambo mengi ambayo tayari tumeshaandika humu ndani tukimuomba ili aweze kutusukumia iende mbele.
Nimefurahi leo kwamba tumeangalia rasimu yetu ya mwongozo wa malezi wazee Tanzania ambayo tunatarajia kuiwakilisha kwa Mheshimiwa Rais.
Tuna mradi wa nyuki Dodoma ambao nao pia umeshaanza kazi, na pia tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia Waziri wa Kilimo Hussein Bashe kwa kutupatia mashamba Njombe, Singida, Iringa pamoja na Tabora.
Nao baadhi ya wazee wanaeleza matamanio yao ya kupata mwakilishi bungeni atakayeweza kuwasemea changamoto zao.
Tuwe na mwakilishi katika chama chetu cha wanaume Tanzania kwenye bunge. Tunaomba hiyo nafasi ya upendeleo rais atupe.
Ingewezekana serikali itusaidie tupate hasa nafasi ya kuwa na mwakilishi bungeni wa kutusemea katika bunge.
Chama cha Wazee Wanaume nchini ni chama kinachosimamia maslahi ya wazee ili waweze kuishi vizuri uzee wao, ikiwa ni pamoja na kuwezesha kuishi maisha ya afya na kujitegemea. Beatrice Gerard, Star TV, Arusha.